Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, hi guys, mabibi na mabwana. Mimi ni Chazi Msambia Ilengelela. Leo tumeweka kambi kwenye chumba cha maombi Yordani ambacho kinapatikana kaskazini mwa kambi kwa mama Mto wa Ombe. Nafikiri kila mtu anamfahamu, hasa kwa wale ambao waliotoka hapa kuelekea mamtoni Marekani, Swedeni, Kanada na sehemu zingine wanapafahamu vizuri sana. Okay, bila shaka tumekuja kuingia hapa bwana, tuje tuzungumze mawili matatu kuhusiana na mwisho wa mwaka bwana. Tunaingia mwisho wa mwaka, matukio ni mengi sana ambayo yanazidi kujiri. Tukiachia mbali tukio ambalo lilitokea pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, la ghorofa kuanguka. Bila shaka kuna kijana mwingine ambaye alijikatisha maisha pale USA kwa kujinyonga mwenyewe. Na matukio kadha wa kadha mengine ambayo yanazidi kujiri kuhusiana na mwishoni mwa mwaka. Mambo ni mengi sana. Tumekuja kutembelea watumishi wa Bwana watueleze nini kifanyike, au tuseme je, Bwana amekasirika kuona tunazidi kwenda kinyume na matakwa yake. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo tutazungumza na mmoja wa watoto wa mama Mto wa Ombe, Jacob. Atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake vizuri sana. Bila shaka na kuomba tufuatilie kwa makini sana ili uweze kumuelewa. Sehemu ambapo utaweza kumuelewa, utaweza kudondosha comment yako pale na usambaze ujumbe wake ili watu wengine waweze kupata. Bila shaka kina sauti changu kinajielekeza kwake. Habari mtumishi, na jitambulishe kwa majina.
Sawa, kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Kiloso Idi Jacob Daudi. Pia mimi ni mwinjilisti katika chumba cha maombi Yorodani chini ya uongozi wa Mama Tuwaombe.
Okay, asante sana. Bila shaka watu wanazidi kuleta maoni mseto kutokana na mwisho wa mwaka huu. Matukio yanazidi kujiri. Hasa matukio ya watu kufariki, wengine mpaka wanajikatisha maisha wenyewe kwa kujitundika. Mambo ni mengi sana. Hilo linaleta picha gani ndani ya maisha ya kiroho? Naomba utufungulie kidogo hapo, labda kuna Bwana amekasirika au ni kufuatana na siku za mwisho. Nije kwako tena.
Sawa, ni kwamba tuelewe kwamba siku za mwisho, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea unatuambia juu ya nyakati za mwisho kwamba mambo yatakuwa ni mengi, wengi watakuwa wengi kujipenda wenyewe, wasitaka kutii wazazi wao. Na katika hiyo tuelewe kwamba kwenye kitabu pia hii hapa ni amri kati ya amri 10 kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe kwenye amri 10. Maneno ya Mungu hapa, neno la Mungu nasema kwenye kitabu hicho, kitabu cha Kutoka sura ya 20 hapa mstari wa 12 nasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hilo nataka tuonyeshe kwamba hakuna dawa zaidi ya mtu kuheshimu mzazi ama wazazi wake mtu. Kwa hiyo tuelewe kwamba siri ya maisha ni mtu kuheshimu kwanza mzazi wako au wazazi wako, baba yako na mama yako. Sasa leo ukiangalizia leo mavijana wengi, kina dada, mabinti, sisi mavijana wa siku hizi tumesema kwamba kwa sababu tunaelewa tunaishi nyakati za mwisho, mambo mengi sana yanajitokeza. Ni kwa sababu wengi wameshaenda kinyume, hawataki tena kutii ama kuheshimu wazazi wao. Hilo nalo pia katika maisha yetu inatupa changamoto ya maisha kuwa mafupi, lakini wengi hawajui. Ili tuelewe kwamba sisi machoni pamoja na endelea kutuachia ili atupe maisha endelevu, tujifunze kwanza kuheshimu wazazi wetu na kuwatii. Maana hiyo ni amri kati ya amri 10. Sasa tunavunja bila kujielewa kama hii ni amri, tunavunja amri kati ya amri 10. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe, anasema kwamba heshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika dunia. Sasa tuelewe kwamba patuko duniani, na kama tuko duniani, lakini wengi wanafikiri kwamba tumefika. Ni kweli, lakini nielewe kwamba hatujafika kwa sababu sisi hapa bado wasafiri. Tuelewe kwamba tuko wapi, tunatoka wapi na tunaenda wapi. Lakini wengi hawajui kama sisi tuko wapi, tunatoka wapi na tunaenda wapi. Wafikiri kwamba sisi hapa tumefika, lakini sasa ukiangazia maandiko yako wazi sio kwamba sisi hapa wasafiri, pia sisi hapa ni wapitaji. Sasa tunatakiwa tuelewe kama sisi ni wasafiri pia wapitaji, tuelewe kwamba tuko wapi, tunatoka wapi na tunaenda wapi.
Maana ukiangalizia hata kwenye kitabu cha Yohana Injili sura ya 14 mstari wa kwanza hapo, kwa hiyo ishata mstari wake wa tatu, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu niamini na mimi. Lakini ndani ya nyumba ya Baba mna makao mengi, naenda kuandalia mahali. Kwa hiyo hilo nataka sema juu ya makao. Sasa wengi wafikiri kwamba hapa tumefika, kumbe sisi tuna makao, na makao si kwamba ni hapa, maana hapa ni ya muda. Lakini tuelewe makao yetu ni pale ambapo Yesu amesema kwamba ameenda kutuandalia mahali, kwamba sehemu alipo ndipo tutakapokuwepo na sisi. Na hapo tuelewe kwamba ni Yerusalemu mpya ambayo ni mji wa mbinguni, na mji huu ni Yerusalemu mpya, mji wa wateule watakatifu wa Mungu, kwamba huu ndo mji wa milele kwa sehemu yetu kwa makao. Nirudi ni kusema kwamba sisi tunatakiwepo tusifatishe namna ya dunia. Na kwa sababu hiyo inatufanya sisi tunaingia kwenye majanga mengi sana. Tumesema kwa sababu ya kutokuheshimu wazazi na tunafuatisha namna ya dunia, ndio maana na hilo watu wanatakiwa wajifunze, warudi kwanza. Watu tumeshaachana hata na asili ya kimungu. Na tunatakiwa sisi turudi kwa asili ya kimungu. Kwa hiyo tuelewe kwamba Mungu anatembea na watu kupitia asili, mila, desturi na tamaduni. Lakini sisi tuelewe, sisi hapa Afrika tuelewe kwamba sisi hapa tumeshaachana Mungu kwa sababu ya asili, mila, desturi na tamaduni. Tumeshavaa asili, mila, tamaduni na asili za watu wengine. Sasa hilo linatakiwa sisi tuelewe, kwa sababu tumeshavaa asili, mila, desturi na tamaduni za watu wengine na za vizazi vingine. Leo hapo ukiangalizia Afrika wengi na wengine tunavyosema hapa, hata hawa ndugu zetu Wabembe, ukiangalizia mtoto wa kike akivaa suruali, baba yake na akivaa suruali, unaona mambo mengine kama vile watu wanastuka. Lakini leo watu wengine wameshaona ni kawaida. Sasa wasielewa kwamba ukiangalizia kumbe yote asili wameshavunja, na sio hao tu, na wengine na wengine na wengine, kwa sababu watu wanavaa asili. Kwa hiyo mila, desturi na tamaduni za watu wengine, kumbe Mungu anatembea na watu kupitia asili, mila, desturi na tamaduni zao. Na ndio maana kuna watu wengine wanamwomba Mungu wanasweti kwa sababu wameshachana Mungu bila kujielewa kupitia asili, mila, desturi na tamaduni. Kwa hiyo tusifatishe namna ya dunia. Ile inatufanya sisi hapa maisha yetu mafupi. Leo hapo ukiangalizia mbeleni walikuwepo watu wanaheshimu vizazi, lakini leo hatuheshimu tena wazazi. Tusielewe kama Mungu ambaye alisema kwamba heshimu baba yako na mama yako, alielewa kwamba baba yake na mtu na mama yake na mtu ambaye ni mzazi wako ni Mungu wa pili duniani. Anasema wanitikia wao. Lakini hilo wengi hawajui, na kati ni mambo ambayo yako wazi na tunatakiwa tuelewe, maana hiyo ni video ya maisha ya duniani. Na ndio maana amri hii hapa amesema kwamba heshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika dunia. Sasa kama sisi hatutaki kuheshimu wazazi, sasa maisha yetu yatakuwa ni maisha marefu duniani kwa njia hipo, wakati sisi hatutaki kuheshimu wazazi.
Utandawazi.
Kwa hiyo kwamba hilo nalo ukisema kwamba utandawazi, elewa kwamba nalo linachangia. Na ndio maana leo Mungu ameshapata hasira. Baada ya siku kuona kwamba yeye ndio kimbilio letu, ametuachia. Na wengine leo wana matatizo, lakini wasielewe kwamba yeye ndio kimbilio letu. Sasa na kwa sababu hiyo tumejiweka kwamba sisi wenyewe hapa ndio kimbilio, ametuachia. Leo unavyosema ni kweli, imesikika kwamba maeneo ya Goma, kwa hiyo kuna meli ambayo iliwadondosha wengi, na kwamba ni kama vile dunia itabaki na watu, mambo ya kulia, watu ndugu zetu sisi waliumia, hata mimi moyo wangu ukawa umeumia. Tueleze kwamba si kwamba ni huko tu, na sehemu zinginezo tuweze kuzitaja ni nyingi tu, pamoja na siku hizi hapa hivyo hapa Kariakoo kuna gorofa lingine hapa hivi tunavyosema hapa linawahua watu wengi ambao ni watu wengine ndugu zetu hapo. Sasa ukiangalizia yote ni hasira ya Mungu, na tumeshachana Mungu, tunasema kwamba tunatakiwa sisi tujirudi, na tunatakiwa turudi katika asili, turudi kwenye asili ya kimungu, mila, desturi na tamaduni. Sasa wengi wameshavaa asili, mila, desturi na tamaduni za vizazi vingine, na ndio mara Mungu ameshachana sisi, ameshachana na watu wengine na vizazi, kwa sababu tumevamia vamia mila, asili na desturi za watu wengine. Sasa kwa hiyo ukiangalizia yote, Mungu ameshaachia sisi wanadamu. Na hivi tukiangalizia hata kuna Wakristo wengi, ukiangalizia tumesema kwamba hapa tunazungumzia kwa ajili na juu ya kwa sababu tunazungumzia juu ya tusifuatishe namna dunia. Sasa ukiangalizia leo wapo Wakristo wengine Ukiwaangalizia walivyo, unaweza ukachukua kama huyu ni Mkristo lakini unamwona yuko kama vile mpagani. Sasa tunaanza kushindwa kutenganisha Mkristo na mpagani, wapo kama vile vivi hivyo, yani kusema huyu hapa Mkristo kama vile mpagani. Sasa Mkristo na mpagani tukiangalizia ni watu ambao tunatakiwa tuwatenganishe, si watu ambao wako sawa sawa. Kwa kuwa wewe ikiwa kama wewe ni mlokole, elewa kwamba Mkristo ana nguzo yake. Na nguzo ya Mkristo unaelewa ni nini? Nguzo ya Mkristo ni neno la Mungu lijae sana kwa wingi ndani yako, maana neno ni taa, neno ni njia. Kwa hiyo pia huyo neno ambalo tunasema Yesu mwenyewe ni neno. Kwa kitabu cha Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa kwanza unatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na mstari wa 14 unasema kwamba neno lilifanyika mwili na neno hilo likakaa kwetu, na tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana anayetoka kwa Baba, na aliyezaliwa tukamwona alikuwa ni Yesu mwenyewe. Na ikiwa kama tuko hata kanisani tukiwa tuna escape, tunakimbia neno, tunaona kwamba tunakimbia Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tumsogelee Mungu, naye pia tusogelee hasira ya Mungu, kwa kuwa sisi tumeshaachana na Mungu kwa mambo ambayo tumeyataja hapa. Kwa hiyo anatufanya Mungu achie hasira yake na ghadhabu hivi inatujia, kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho, na hizi ni nyakati za kujipanga. Basi kwa sababu hiyo tumesema kwamba hapa Yordani, chumba cha maombi Yordani tunachongoza mama tuombe. Sisi hapa tumepewa mfungo wa kuombea dunia yote kwa sababu ya hasira ya Mungu, wengi wameshachana mapenzi yake. Kwa sababu hiyo tumepewa mfungo kabla ya kuingia mwaka wa 2025 tuwe tumeshafunga mfungo huo. Na mfungo huo pia ni mfungo ambao unalenga ili Mungu aweze kusamea watu wake. Ni mfungo wa msamaha. Kwa hiyo na baada ya msamaha tutakiwa sisi hapa tujitambue, tule kwamba wapi ambapo tumeangukia na wapi ambapo sisi tumemkosea Mungu. Maana tuelewe kwamba sisi hatujajiumba ila tuliumbwa, lakini sisi tumeshasahau kama sisi tuliumbwa. Na ndio maana hasira ya Mungu imewaka kwa sisi wanadamu. Sasa hivyo tunaishi ni kipindi na nyakati za mwisho, lakini wengi hawajui kama ni nyakati za mwisho. Na ndio maana kwenye kitabu cha hichi ambacho tumesema hapa kia tujakisoma, wakati tunatokasoma ina shida, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza unasema Timotheo wa kwanza hapa, ngoja basi tukaangalizia hapa, maana hapa pia inazungumzia juu ya nyakati za mwisho. Timotheo wa kwanza hapa sura ya 3 hapa. Sorry, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili samani. Timotheo wa pili samani sura ya 3 mstari wa kwanza unatuambia hivi: lakini mfahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho zitakuwako nyakati za hatari. Sasa wengi hawajui kama hivi tu nyakati za mwisho, lakini tunaambiwa nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Maana watu wengi, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Kama tulivyosema, hakuna maisha endelevu ikiwa kama hujajifunza kumheshimu baba yako na mama yako. Wasiotaka kutii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano utaua lakini wakikana nguvu zake, hao na mjiepushe nao. Haya ni maneno ya siku za mwisho ambayo Mungu anaendelea kutufunulia kwamba tuyaelewe. Na kwa sababu tumeshaachana naye, hasira yake imewaka na wengi wataendelea kufa kama hawajajitambua. Tutafute uso wake na turudi katika asili yake.
Na tukasema kwamba sisi tumeshaachana naye kupitia asili, mila, desturi na tamaduni. Tumesema kwamba babako anavaa suruali, wewe mtoto wa kike unavaa suruali, je, utageuka baba? Kuna watu wengine ambao ukiangalizia wana asili na wana mila desturi yao, mtoto wa kike hatakiwi kuvaa suruali ikiwa babake amevaa suruali. Maana yeye si kwamba atageuka kuwa baba yake. Iweje avae suruali wakati babake anavaa suruali? Wako sawa sawa. Maadili yamedondoka, yameporomoka. Kwa hiyo tunaishi nyakati za mwisho, na ni nyakati za hatari sana. Na ndio maana neno hili hapa limetuhimiza na kutuambia kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Kumbe tusistuke, na tunatakiwa tustuke, ni kweli. Kwa kuwa tuna ghorofa zinadondoka, meli zinazama. Ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho. Na pia tuelewe kitu kingine hivi. Tuna nyakati tatu ambazo tunazo ambao watu wengine hawajui. Kipindi cha Musa, kipindi cha Mungu Baba, tuelewe kwamba tulitumika na Mungu akatumika na watu wake. Sisi hapa hilo tulikuwa tunatembea nayo kupitia agano la Torati. Na baada ya Yesu kuzaliwa, kufa na kufufuka, tukaingia kwenye agano la neema. Na baada ya kufa na kufufuka akatuachia agano la ufalme. Sasa sisi tunanyemelea kushikilia kwamba oh, neema neema tu katika agano neema, kumbe neema imeshatoweka. Sasa watu hawajui kama hivi tumeshingia kwenye agano la ufalme, na ndio maana akasema kwamba tena habari njema ya ufalme, tena habari njema ya ufalme itafanyiwaje? Itahubiriwa duniani pote. Ndipo sasa ule mwisho utakapofanyaje? Utakapokuja. Huu mwisho unaelewa? Ndio huu. Kama hatujaitambua, mambo mengi yataendelea kutukia na kutokea, na wengi watashangaa, na wengi watakufa wengi duniani. Sasa tusilaumu, maana Mungu sio kulaumiwa, lakini ngoja yeye atulaumu.
Okay, asante. Mesema kabla tujaingia mwaka 2025 lazima mfanye mfungo. Ya, lakini kuna msemo ambao unaosema kwamba kuna ondoleo la dhambi bila umwagikaji wa damu. Je, kipindi mnafanya yote hayo, nini ambacho kinachotakiwa kutahadharisha watu wa Bwana au tuseme mataifa, watu ambao hawataki kugeuka, ambao bado wanashikilia tu, bado tupo kwenye nyakati za neema.
Ni kwamba sisi tuambie kwamba tusichoke kuendelea kuwahubiria na kuwafundisha wengine ili tuweze kurudi katika asili ya kimungu na tuweze kutafuta uso wake. Maana tumeonyesha kitabu ambacho kinasema kwamba hapa Yohana akatuambia, yaani maneno ya Yesu mwenyewe, anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu niaminini na mimi. Akasema kwamba ndani ya nyumba ya Baba mna makao mengi, na kama sivyo ningeliwaambia. Sasa nikasema kwamba kama nilivyotangulia kuonyesha pale kwamba watu wengine wengi wanaendelea kushauriwa lakini hawataki kusikia. Lakini wao kama wasikii ni kwa sababu wanakunywa pombe, wengine sigara, sijui wengine hivyo wanavunja ndoa za nyumba za watu wengine, mambo mengi sana. Wasielewe kama sisi hapa ni wapitaji, kama nimetangulia kusema na kuongea ya kwamba sisi hapa ni wapitaji, pia sisi hapa ni wasafiri. Na nikasema kwamba kwa sababu wao hawaelewi na tunatakiwa tuelewe kwamba tuko wapi, tunatoka wapi na tunaenda wapi. Wao hawaelewi kama tuko wapi, tunatoka wapi na tunaenda wapi. Siku hizi hapa hivyo ametangaza mtu majanga, tukaanza kufanyia mazishi. Sasa tuelewe kwamba yule vile tutasema kwamba alikuwa wapi na hivi tuko wapi na tuko wapi na nienda wapi. Sasa hapo wengine wafikiri kwamba tumefika, kumbe nikasema kwamba makao ambayo hapa tumefikiri kwamba tumefika ni makao ya milele ambayo yale Yesu alienda kutuandalia. Nikasema kwamba Yerusalemu mpya haya ni makao yetu ya milele, mji mtakatifu wa Mungu ambao watakao wateule watakatifu wa Mungu. Na haya ndio mama hapa tunaendelea kuambia rafiki zetu, ndugu zetu, ya kwamba tujiepushe dunia, kwa sababu dunia hii hapa inapita pamoja na mambo yake. Maana tukiangalia kwenye kitabu pia hapa cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana hapa, waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 10, sura yake ya pili mstari wa 15 hadi 17. Hebu ngoja tusome hapa. Sijui kama tutanipa nafasi hapa tuweze kupasoma.
Ndio, nafasi bado ipo, twende.
Basi hapa waraka wa kwanza wa Yohana hapa unasema hivi.
Waraka wa kwanza wa Yohana unatushauri kusema kwamba sura ya pili hapa mstari wa 15 hadi 17 unasema kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Msipende nini? Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. 17 ikamalizia kusema kwamba na dunia hii inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu milele.
Mambo hayo. Sawa mtumishi mwinjilisti, nafikiri muda wetu bwana unakuwa unatubanabana vile. Okay. Mambo ni mengi sana ambayo yanazungumziwa hapa. Da, ndio maana nilikwambia kaa kwa umakini sana. Kama utakuwa na swali, tutembelee kwenye tovuti yetu pale Sadi TV online. Chini kidogo kuna sehemu ya kucomment, utacomment. Bila shaka kwa kutaka kumalizia, neno lako ambalo unaweza kuwaambia watu wote ambao wanaokwenda kufuatilia kupitia Sadi TV na ambao wapo nje na ndani ya Tanzania kutokana na janga hili, kutokana na kutofanya tena mapenzi ya Bwana, kuchukua mila zingine au kuchukua tamaduni za watu wengine kuja kuzileta ambazo sio zile za Bwana. Kia kwako tena mtumishi.
Sawa, cha kuweza kuambia watu ndugu zangu ni kwamba tunatakiwa sisi tumwamini Yesu na tukae ndani yake, na pia tunatakiwa sisi turudi katika asili ya kimungu na tuachane na asili, mila, desturi, tamaduni za vizazi vingine ama za watu wengine. Sisi tuelewe kwamba sisi hapa ni Waafrika na tunatakiwa sisi hapa tuelewe, na tunatakiwa tuelewe kwamba asili, mila, desturi na tamaduni zetu ni nini, na tufanane kama tulivyo Waafrika na tuitwe sisi ni Waafrika.
Tufanane wa Afrika.
Na pia tunatakiwa sisi tujitenge na dunia na tusifuatishe namna ya dunia. Tunatakiwa tumwamini huyu Yesu na tukae ndani yake, naye pia akae ndani yetu. Hilo tu ndo ambalo naweza nikaambia watu ndugu zangu, ili ama janga ambaye anaweza yakatujii tuweze kujiepusha na ili aweze kutuepusha na majanga ambayo yanaweza kutukumba kwa sababu ya kuwa mbali na kumwamini na kuwa mbali na kumtafuta Mungu.
Okay, mtazamaji wa Sadi TV, hakuna maarifa asiyokuwa na mcha Bwana. Nafikiri umekwenda kumsikiliza mtumishi wa Bwana Jacob. Yeah, amekwenda kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na watu kutoziheshimu tena zile amri 10 za Bwana, kukiuka tamaduni zetu. Amezungumza mengi sana ikiwa umemfuatilia. Kwa hiyo Bwana, tuseme kwamba jiepushe sana na mila na tamaduni za nchi zingine au za watu wengine. Bwana anasema murudie kwake, na ndio maana wamepewa mfungo kabla hata hawajaingia mwaka wa 2025. Ngoma italia tena hapa. Kwa hiyo bila shaka sisi bado ni watoto hapa, tutazidi kuja hapa tuweze kusikiliza au tuweze kukueleza wewe yale ambayo wanazidi kwenda kuzungumza na Bwana. Jumamosi tutakuwa tena tupo hapa hapa Yordani Eletora kwa mama mtoa ombe. Bwana we, hey, itakuwa ni hatari. Limba, uni wiki limba we. Mimi niseme bye bye, ulikuwa na mimi Charles Msambia nikiwa na Maston nyuma kamera. Bye, alamsiki.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.